Mwaisa, moja ya vitu ambavyo nikupe maua yako, wewe ni mtu ambaye ulianzisha ile seri ya kuingizia sauti alafu unaongea fulani hivi vitu fulani kwa tuna njia yako ambayo
Kutia maunyama fulani kwenye video nchi.
kutia maunyama na nini. Nowadays watu wanafanya ni wengi sana. Pengine inakukata unapoona watu wanakuja na kutumia idea yako afu watu wa appreciate.
Mimi ndo unyama, mimi ndo naamini napenda maana umeinspire generation. Madogo wakiwa wengi maana yake huo ni unyama, watu wamekubali unyama wanaondoka. Alafu uzuri madogo wote wote love. Alafu wanafanya poa, mimi nakubali. Yeah.
Nini unyama wa Simba ulimind?
Ndio kwangu maokoto.
Ni uli.
Ni kama wapinzani kama walichukua bunda, afu mimi sijaokota, sio unyama. So unajua kibunda fulani unahitaji kwa sababu unajua ubunifu, unajua? Sema game yetu hii ya Kiafrika maokoto na kwenye game haviendi proportion.
Mwaisa anasema Yanga ndio maana aliwamind Simba.
Wataka ujue niko upande upi mdogo wangu.
Wadau walisema.
Umetumia akili.
Wadau walisema hivyo.
Sema sio kesi, mimi mnyama. Ni mnyama kabisa.
Kwani hatukuwa tusinge wa brace tuna kwa sababu nayo sikilizeni familia.
Unyama tumebless lakini tunajua.
Jamani.
Jamani ndio tulikuwa tunaongea tu kweli lakini sio kesi. Bunda je kwa shida mamboi. Mamboi bunda tunalitafuta. Tunajua hizo ni njia, ni password tunajotea. Password zikinyooka bunda tutaokota popote muda wowote. Hivi.
By the way, stand up comedy Tanzania, pande wako unaionaje sasa hivi inavyoenda?
Oh, game ya stand up inakuwa sana, game ya comedy kiujumla inakuwa sana, pia mamboi wanaumiza sana.
Kwa mfano kuna baadhi ya comedian ambao nawaona pia, kwa mfano niliwasikia kwa mfano kina Kamvevo anasema tunaingiza zaidi ya bilioni 2. Umeona? Wewe kwa upande wako hayo maokoto unaona yanapatikana hayo kwenye industry yetu hii?
Ndugu wangu nawatafuta TRA yetu. Umejichoka. Wanakuibukia waambie hizo bizi kwa wapi, utawapa vipi? Unajua game ya Insta pia ina uongo mwingi. Watu wasiingie mazima mazima. Usije ukapata depression au ukapata msongo wa mawazo kwa sababu watu wanaongea Insta. Insta ni sehemu fulani ya kuflex, watu wana flex sana. Mtu anakuambia anaweza kuambia mimi naingiza B au kama amekupinga mzigo wa 50,000.
Mwaisa, nimeona siku hizi media nyingi zimekuwa zikitumia watu ambao wenye fame kuja kwa watangazaji. Kwa mfano nimeona Masanja, Baba Levo, nimeona ni watu ambao ni kama walikuwa na ile comedy na vitu vingine wakakaa kwenye vipindi kama hivyo wakaanza kufanya vipindi kwenye radio. Tutegemee kukuona ukiwa kwenye radio kama mtangazaji na
Yeah, na huo mchongo nao. Lakini mimi napenda kitu ninavyokifanya nipitie hata nifanye hata nifanye profession yake. Kwa hiyo pia naenda na nitaingia shule nisome hicho kitu nifanye. Siwezi fanya bila, napenda nijue misingi, basics, unajua. Unaweza ukawa unajua lakini kuna misingi, kile kinachofanyika kina misingi yake. Kwa hiyo mimi naaminia kupitia misingi. Kwa hiyo napenda niingie shule, kwa mfano naingia kwenye utangazaji, nitafanya, napenda. Lakini lazima nipige ka kozi fulani, hata ka diploma, ka certificate fulani, ndio ni yake mchongo.
media ambayo unatamani kufanya nayo kazi media.
Media yoyote ambao ina lengo ya kufikia maraia na kwa mchongo mzima kwa ajili ya kufikisha, kufanya vitu kwa ajili ya watu, sio kwa ajili ya either top class au kwa ajili ya watu ambao wana, kwa ajili ya kufikisha matatizo ya watu. Yoyote mimi nitafanya naye.
Jana nilimsikia Alikiba alikuwa anazungumza kwamba kuna media Tanzania zinafanya kama za familia. Alitoa ile kauli.
Nilikuwepo mdogo wangu.
Ulikuwepo jana, nilikuona pia. Unadhani ni dongo ambalo lilikuwa nalipeleka kwa Wasafi watu walikuwa wanazungumza vile?
Kwa hiyo hujui kama jiwe lilirushwa wapi mdogo wangu, si ndio?
Kama Mwaisa
Au kunitafutia tu matatizo ni yakanyagi. Hizi inawezekana zipo, mimi sijui, lakini inawezekana zipo.
unahisi kama watu wanavyosema Crown Media ama radio imeanzishwa kwa ajili ya competition na Wasafi, watu wanavyodai vile. Wewe ulikuwepo pale, umeiona media za wewe ambavyo imezinduliwa na nini? Unaiona huko na wewe na kuenda kwenye competition huko kwa kuwa mshindani wa Wasafi kwa maana Crown.
Hauwezi jua mtu amejipanga vipi mzee wangu. Sema mwisho wa siku game bana, kila mtu atakuja kwa njia yake. Cha msingi ni consistency kwenye game. Akiwa na consistency anapambana naye, sio kesi.
Kipa tukifahamu Mwaisa na Alikiba mpaka ukawepo jana pale. Ambacho tukifahamu kati yako wewe na Alikiba ndio maana jana ukawepo.
Unajua mmoja watu ambao pia alikuwa anasupport video yangu ni Alikiba, alikuwa anaangalia sana mwanzoni wakati natoka. Lakini pia Alikiba anajua ana sound nzuri na nini. Anajua kuimba hiyo. Yeah.
Ni wasanii gani ambao unaona Tanzania unawaona mbali kwenye international way?
Boy tuzungumzie.
International. Hawa wapo kibao sana, wapo wengi. Japo music iko haki mchongo miziki ya watu inatuondosha kwenye lengo. Lakini kuna mamboi kama Louis. Mungu bless watu wampe tu sikio. Louis international kabisa. Mamboi huyo. Mwaisa Louis unamjua?
Nampata
Sasa hiyo ni international kabisa, sikio tu. Subiri tu sikio. Wakishampa sikio tunaondoka.
hivi. Moja ya mbinu ya kwenda international ni kufanya video call kama vile ambavyo la Insta live kama aliyofanya Diamond na Rick Ross.
Maana hiyo ni password, one time password. Ni Mungu ana bless. Yaani unaweza ukawa na kitu, una talent na nini, Mungu bado haja bless. Wewe endelea kukomaa. Ila lakini ni muda wako hujafika, muda wako ukifika hamna kusimamisha, hamna kupinga. Haina haja hata hiyo video call, kama muda wako umefika, hamna atakayezuia mdogo wangu, unaondoka.
Hivi unahisi ni sawa kuweka, kuna watu ambao wanasema kwamba Diamond kafanya ile ili kuua ile trending ya Diamond jana, ya Alikiba jana kwenye uzinduzi wa redio yake.
Sidhani, labda game ya bongo inataka hivyo, lakini kama kitu kimenyoka kimenyokaga tu mdogo wangu. Cha kuondoka ni cha kuondoka. Hivyo.
Ni kitu gani ambacho kinakukata sana kuhusiana na ukisikia neno piskali? Kipi kinakukata sana wewe?
Mimi naona kinachonikata nani nyongo nchi kitu kama unajua tumemsahau sana mtoto wa kiume. Time inavyokimbia tunampa sana, tunamempower mtoto wa kike lakini tunamdhoofisha mtoto wa kiume. Matokeo yake ndo haya. Mtoto wa kiume akishindwa kumhudumia mtoto wa kike anaona mtoto wa kiume amefeli. Kumbe mtoto wa kike naye anatakiwa ajihudumie kama tunavyopewa chance sawa akiwa darasani. Maisha yatakiwa yawe hivyo. Yaani maisha ya kuempower, tunamempower mmoja tunamuua mmoja, kinanikera mimi. Mimi napenda tupate equal chance, tupate equal chance ya kuaccess kila kitu. Lakini siku hizi mwanaume unavyojitafuta usipokuwa unabunda unaonekana wake. Lakini mwanaume anajitafuta, lakini mwanamke akiwa anajitafuta akiwa anabunda unyama. So unyama.
Hivi kushinda TikTok ni moja ya njia ambayo imeharibu sana vijana wengi.
Nini?
Kushinda TikTok kwa mtoto wa kiume.
TikTok.
Hilo unaionaje kwa upande wako? Watu wamekuwa wakilaumu sana kwamba vijana watu wanapoteza sana.
Sema ndo game ina change hivyo. Mimi mwenyewe sio mchongo wangu sana, siamini kabisa. Lakini nimo. Lakini sifanyi sana one two za TikTok na nini. Lakini ukiona hivyo ujue ndo miaka yetu inaondoka, ndo tunaingia kwenye uzee. Ukishaona hivyo watakuja Bongo Flava madingi walikuwa waamini. Wakati na sisi tuko watoto wa instant, sisi instant ndo unyama. TikTok watu waamini. Wakati wa Facebook, Facebook inakuja instant ndo unyama, Facebook kwa waamini. Kwa hiyo ni generation Z ndio inaenda TikTok.
Unadhani ni kipi ambacho kipendi wewe kwa upande wako wewe kutoka kwenye TikTok? Kipi ambacho kipendi hasa?
Mimi sipendi tu mambo ya kiwaki, watu jinsi watu wanavyo watu kujitoa utu, kujiexpose kwa sababu ya kupata zile gift, sijui bunda. Wewe ni mambo ya kiwaki.
La mwisho kwa watu wako ambao wanakufuatilia sasa hivi.
Mambo tutaondoka tu, ni muda. Alafu kama kitu unakiaminia, wewe kipe tu muda mdogo wangu. Kita click, hamna kuzuia. Muda wako ukifika unaondoka. Unyama kabisa limeisha.
Brother, mimi nashukuru kwa time yako.
Big time mboy.
Haya, poa.